Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa kipindi cha Maidatul Ilmi, kipindi chetu kwa siku ya leo kitakuwa ni kipindi cha pili, ikiwa kipindi cha mwanzo kiliishia katika mazungumzo ya Sheikh Yaqub alipokuwa akielezea juu ya manaqibu sahaba kwa ujumla na hatimaye manaqibu sahaba katika upande wa sunna, vipi sunna imewazungumza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila kuwapotezea muda, hayakumullahu jami'an, na tuendelee na kipindi chetu mahali tulipokomea insha Allah. Karibuni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tumekutanishwa tena ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Maidatul Ilmi, meza ya elimu, ambapo kwa uwezo wake Allah Jalla Jalaluhu kwenye kipindi kilichopita tuliishia katika kuyazungumzia manaqibu sahaba kwenye sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tukagusia pia sehemu ya thanau ahli albaiti, sifa za watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum. Hivyo basi katika liqa yetu hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala nitachukua fursa kukamilisha baadhi ya yale ambayo hayakukamilika kwenye kipindi kilichopita, kisha baada ya hapo nitaiacha fursa kwa ndugu zangu mashekhe wangu wengine ili waweze kutangulia, ili waweze kuendelea na kile ambacho wamepangiwa kuendelea nacho kwa wakati wetu huu tuliokuwa nao. Tulitaja moja katika yale ambayo yamepokelewa kutoka kwa Alu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ni sehemu ya sifa kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum. Na leo hii ninataka kutaja jengine ambalo limenukuliwa kutoka kwao Alu Baiti Rasulillah linalothibitisha sifa njema kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuwa nami kwenye wakati wetu huu ili kuweza kuyakamilisha yale ambayo haukuweza kuyadiriki kwenye kipindi kilichotangulia. Rawatusi fil Amali anil Baqir radiyallahu anhu annahu qala salla amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam بالناس الصبح بالعراق، فلما انصرف وعظهم فبكى وأبكاهم من خوف الله تعالى، ثم قال: أما والله لقد عهدت أقواما على عهد خليل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وإنهم لا يصبحون ويمسون شعثا غبرا خمصا بين أعينهم كركب المعزى، يبيتون لربهم سجدا وقياما، يراوحون بين أقدامهم وجباههم، يتناجون ربهم ويسألونه فكاك رقابهم من النار، والله لقد رأيتهم وهم جميع مشفقون منه خائفون. بحار الأنوار للمجلس الأمالي للطوسي نهج البلاغة. At-Tusi anapokea kwenye kitabu hicho Al-Amali na vinginevyo katika yale ambayo yanaelezea tukio hili, Anil Baqir radhiyallahu anhu, kutoka kwa Baqir Allah amwie radhi, annahu qal, ya kwamba Baqir amesema, salla amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib, alisali kiongozi wa Waislamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu binnas, kuwaswalisha watu asubha, swala ya asubuhi. Salla amirul mu'minina Ali ibn Abi Talib, aliwasalisha watu kiongozi wa waumini Ali ibn Abi Talib swala ya asubuhi. Falamma nsarafa bil Iraq, na swala hii ilikuwa ameiswalisha katika mji wa Iraq. Falamma nsarafa, alipomaliza kusali, wa'adhahum, aliwapa wao mauidha. Fabaka, akalia, wa abkahum, na akawaliza wale ambao alikuwa akiwaidhi, min khawfi llahi ta'ala, kutokana na hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qal, kisha akasema Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, ama wallahi laqad ahidtu aqwaman, ninamwapa Allah subhanahu wa ta'ala, ninamwapia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba mimi nimepata kuwajua watu ala ahdi khalili rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, enzi za kipenzi changu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa innahum, na hakika ya watu hao, la yusbihuna wa yumsuna, wanaingia wakati wa asubuhi na pia wanaingia wakati wa jioni, wakiwa ni shu'athan ghubaran, wakiwa nywele timtimu, na maana wamechafuka, wamejawa ni mavumbi, khumsan, na pia vile vile wakiwa matumbo yao yameshikana na migongo yao, kwa maana ya kwamba wakiwa wana hali ya kuhisi njaa. Baina ayunihim, kati ya macho yao, ina maana katika mapaji ya nyuso zao, karuka bilmaza, kuna alama kama vile ambavyo kunaonekana alama kwenye goti au magoti ya mbuzi. Watu hawa yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanakesha kwa ajili ya Mola wao subhanahu wa ta'ala wakiwa wamesujudu na wakiwa wamesimama. Yurawihuna baina aqdamihim, mara wanakuwa wamesimama kwa miguu yao, wajibahihim, na mara nyingine wanakuwa wameporomoka kwa mapaji yao ya nyuso. Yatanajawna rabbahum, wanazungumza na Mola wao, wanamnongoneza Mola wao. Wayasalunahu fikaka riqabihim minan nar, na wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuachwa huru shingo zao kutokana na moto. Wallahi, ninamuapa Allah subhanahu wa ta'ala, laqad ra'aytuhum, nimewaona hao, wa hum jami'un mushfiquna minhu khaifun, nimewaona hao na hali ya kuwa wote jami'un mushfiquna minhu, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, khaifun, wanakuwa na hofu ya hali ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya ameyataja sahibu Bihar al-Anwar Al-Amali Litusi na Nahjul Balagha, pia imenukuu maneno kama haya. Anazungumza mtunzi wa kitabu hiki ambacho nimekitumia katika kuyachukua haya, anasema taamal, chunguza ewe ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, ichunguze thanaa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu wa arla, sifa ya bwana wetu Ali, sifa ya Aliyu Allah amwi radhi ala sahaba, juu ya kuwasifia masahaba wa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa hubbihi lahum, na mahaba yake kwa masahaba wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma taamal qawlahu, kisha lichunguze neno lake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arla, pale aliposema laqad ra'aytuhum, nimewaona hao niliowadiriki, ohum jami'un mushfiquna minhu, wote wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, khaifun, wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kisha baada ya kuyaangalia hayo na kuyafanyia uchunguzi, wajih ba'da dhalika su'alan, elekeza baada ya hayo swali, Likulli man yattahimu ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kila ambaye anawatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhum, ahadha halul kuffari wal munafiqin, hii ya kwamba watu wanakesha kwa ajili ya Mola wao subhanahu wa ta'ala, wakiwa wamesujudu, wakiwa pia vile vile wanasimama. Hii ni hali ya watu ambao wanasifika na ukafiri. Hii ni hali ya watu ambao wanasifika na unafiki. Elekeza swali hili kwa mtu ambaye yeye kazi yake na shughuli yake kubwa ni kuwataani maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kalla, haiwezekani wakawa watu wenye sifa namna hii wakawa ni makafiri na wakawa ni wanafiq. Wa baada kulli hadha alkalam, na baada ya maneno yote haya, wama aqallahu fi haqqihim, na ni uchache ulioje wa maneno haya kwenye haki ya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa baada kulli tilka sajaya, na baada ya zote hizo tabia njema, wal awsaf wal khisali, na sifa nzuri na mambo mazuri. Wa baada kulli tilka tadhiyat, na baada ya yote hayo yaliyotajwa katika tadhiya walizozifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mihanga walioifanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walbadhli, na utoaji waliotoa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walata, yuhawanu amruhum, lidunishwe jambo lao, wayut'anu fi janabihim, na pia ufanyiwe ta'ani upande wao, wayusamu biaqbahi sifati, na watiwe aibu kwa sifa mbalimbali ambazo ni mbaya, wa ashna'il khilal. Wallahi, ninamwapa Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha la huwa a'zamu dhulmi, hii ni dhulma kubwa, wa ashaddu al-ithmi wal jurmi, na ni dhambi kubwa na ni kosa kubwa pia vile vile. Alaysa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hivi hakuna kwenye maneno yake alayhi salatu wasalam aliposema, la tasubbu ashabi fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu radi'un wa hajizun. Hakuna kwenye maneno haya onyo na kizuizi kinachomzuia liman tajarraa ala maqami haula, kwa yule ambaye amejasirika kuyataani makamu ya haula isada, hawa mabwana watukufu. Bala wallahi, wallahi, kwa yule ambaye anafanyia uchunguzi maneno haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakuta ya kwamba kipo kitu ambacho kinamuonya na kipo kitu ambacho kinamzuilia yeye asiwataani masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu ta'ala anhum. Walidha, na kwa ajili hiyo mpenzi mtazamaji, faqad kana, ilikuwa wala yazalu, na bado iko hivyo hivyo, min a'zami alqurbati inda salafina salih, miongoni mwa ibada kubwa kwa wema wetu waliotangulia, adhabu an a'radi sahabati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni katika qurab na ni katika ibada kubwa kwa wema wetu waliotangulia kuwatetea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wadifa'u anhum, na kuwahami na kuwafanyia difai. Fa innahu, kwani hakika imethibiti kutoka kwake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man radda an irdi akhihi, yule ambaye ataitetea heshima ya ndugu yake, radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, Allah tabaraka wa taala atamuondoshea yeye kwenye uso wake moto siku ya Kiyama. Hivyo basi, ikiwa kama sisi tunajinasibisha na madhehebu hii ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ambao Ahlus Sunna wal Jamaa ni wale ambao wameshikamana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ufahamu na mwenendo wa wema waliotangulia, ilikuwa ni katika ibada kubwa za wema waliotangulia kuwatetea, kuwafanyia difai, kuwahami maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kutokana na kila dhulma wanayofanyiwa kwenye ulimwengu huu. Faya talib alhaqi, ewe mwenye kuitafuta haki, waya nashid alhaqiqa, na ewe ambaye Unautafuta uhakika wa mambo hasa ukoje? Liyakun min qawli al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala shi'aran lak, yawe maneno ya Imamu Dhahabi ndiyo nembo yako fi taamulika wa nadharatika li ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iwe ndiyo nembo yako katika kuamiliana kwako na kuwatizama masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad qala rahimahullahu, amesema Imamu Dhahabi Allah amrehemu, falqaumu lahum sawabiqu, hawa watu ambao ni masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana wao mengi mazuri yaliyowatangulia, wa a'malu mukaffira, wana wao pia vile vile matendo yenye kuyafutia, yenye kuwafutia yale ambayo yamejitokeza kwa wao kutokana na kutetereka na kutoka kwenye njia sawasawa. Lima waqa'a bainahum, kwa yale ambayo yametuka baina yao. Wa a'malun mukaffira, wana wao pia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam matendo yenye kuwafutia madhambi, lima waqa'a bainahum, kutokana na yale ambayo yametuka kati yao. Wa jihadun maha, na pia wana wao jihadi ambazo zinayafuta hayo makosa yaliyojiri kati yao. Wa ibadatun mumahisa, na wana ibada ambazo zinayafuta hayo makosa yao. Walasna mimman yaghalu fi ahadin minhum, na sisi si katika wale ambao wanafanya ghuluu kwa yoyote miongoni mwao. Wala nadai fihimul isma, na wala hatudai kwa wao kwamba wao wamelindwa kutokana na makosa. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, elewa tu ya kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zimethibiti sifa zao njema kwa ujumla kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwenye maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia kwenye maneno ya Alu Baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe ni Alu Baiti ala alhaqiqa, ni lazima waheshimu maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu katika hao Alu Baiti wa ala raasihim Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, yeye anathibitisha sifa njema kwa maswahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa ni mwenye kumfata Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwenye haya na mengineyo mengi ambayo yanaonesha namna gani yeye hakuwa na chuki, bali alikuwa akiwasema vyema, akiwasema vizuri maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hili ambalo nimefanya ukamilisho wa yale ambayo hayakukamilika kwenye kipindi kilichopita, nitaishia hapa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ninaiacha fursa kwa yule ambaye atakuwa anastahiki kuitumia vyema fursa hii. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in.
Naam, Sheikh Yaqubu, katika darsa lako alhamdulillah, barakallahu fik, na Allah subhanahu wa ta'ala akufungulie milango ya kheri. Umezungumzia juu ya hadithi ya kwamba msiwatukane masahaba wangu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, na lau mmoja wenu, yani katika sisi na miongoni mwa masahaba huko nyuma, lau mmoja wenu akitoa dhahabu inayolingana na ukubwa wa jabali la Uhud, hatoweza kufikia kiwango alichokitoa sahaba, aidha ni mudi moja au nusu ya mudi. Tunajua kwamba Jabal Uhud lina urefu wa kilomita 8 na lina upana wa kilomita 3. Labda katika hili Sheikh Yaqubu, unawaambiaje watazamaji na wasikilizaji wetu, mudi inafananaje, ina ujazo wa kiasi gani, baada ya kujua ukubwa na ujazo wa jabali la Uhud?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Sheikh Abu Usama hafidhakallah, kuhusiana na hili ambalo umeleta kama angalizo na kama sehemu ya swali kwamba mlima wa Uhudi unafahamika kwa vipimo vyake hivyo. Sasa kwa ajili ya kumweka sawa msikilizaji, mtazamaji wa kipindi hiki kwamba hii mudi ni ujao wa kitu gani ambacho laiti kama hiki akikitoa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fadhila zake, ukubwa wake, ujira wake, Hauwezi ukafananishwa kamwe na mlima wa Uhudi au jabali la Uhudi. Na hii kabla ya kufika huko kwenye kutoa majawabu, inaonesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa maelezo haya ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyoyafadhilisha matendo ya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hawezi akafadhilishiwa mtu matendo yake anayoyatenda isipokuwa yeye mwenyewe kwanza ni mtu bora, alafu kile anachokifanya ndio kinakuwa ni kibora pia vile vile. Na maana yeye mwenyewe ni mtu ambaye ni mbora, kisha tendo lake analolifanya linakuwa lina ubora wa hali ya juu. Mud ni ujao wa viganja viwili au vitanga viwili vya mikono, kwa maana ya kwamba itokee kwamba mtu wa zama zetu hizi tulizokuwa nazo atoe dhahabu mfano wa mlima wa Uhudi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba atoe vitanga viwili vya dhahabu hiyo hiyo kwa ajili ya Allah. Mlima ule wa Uhudi ambao umetolewa ni mtu katika zama zetu hizi hauwezi ukashinda hii muddu aliyoitoa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au nasifa nusu ya muddi aliyoitoa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama nilivyotangulia kuzungumza ya kwamba hili linaonesha ubora na fadhila ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa nini wasiwe bora hali ya kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tayari ameshasema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wabillahi tawfiq.